Kwa majina naitwa Ramiz Yasin Ismail, mimi ni General Manager kampuni ya CARRY. CARRY kwa kifupi ni kampuni upya ambayo sisi tumeianza. Kuanza kwake tumeona kama kuna upungufu kwenye soko ya usafirishaji wa mizigo, na vile vile tumeona kwamba kuna changamoto kubwa sana upande wa madereva na upande wa wateja. Unakuta changamoto, kuna changamoto ya bei, changamoto ya unasemaje, ramani kufuata, ushaelewa, maelezo yanakuwa hayatoshi, ushaelewa. Sasa sisi huwa tumeleta hii kampuni kwa sababu tumeyafikiria nyie kama madereva na nyie kama wateja, kwa sababu unaambiwa kila dakika 5 kuna mzigo wowote unatoka sehemu moja kwenda ya pili, iwe mzigo mdogo, iwe chaja ya simu au chakula au hata spare ya magari. Unakuta hizo zoezi ni kila siku inafanyika, sio kama ni mara moja moja, kwa sababu application yetu huwa wale ambao tayari wanafahamika, mabodaboda ambao wanafahamika, wao hawana shida. Unakuta wanaongea na watu wana watu wao, kama kumpeleka mtu shule au mtoto shule au kupeleka chakula sehemu fulani, unakuta wana tenda zao tayari. Lakini mtu ambaye kaingia juzi juzi tu, hana mtu, hana watu, hana connection, hana relation, inakuwa ngumu sana kwake kutengeneza hela ili kulipa ile mkopo. Na mkopo ukiachana nao, kuna zile gharama za nyumbani, utakuta ipo nyumbani anategemewa na familia, so inakuwa haipendezi kwa sababu hizo vitu. Kwa mfano, unajua binadamu usipofanikiwa kutengeneza hela unakuta unatumia njia zingine ambazo hazifai.
Mimi naitwa COLETHA RAYMOND. Wengi wenu mnanijua kama ni msanii wa maigizo na tamthilia Tanzania, lakini leo siko kwa ajili ya kuongelea sanaa yangu. Niko kwa ajili maalum kabisa kwa ajili ya hii CARRY. Mimi naona mengi ameyazungumzia bosi wangu hapa, kashaifungua kila kitu. Na naona alikuwa wanatembea na mawazo yangu, kwa sababu ukiutoa wa nini usanii, mimi pia ni mjasiriamali. Ni kati ya wahanga ambao walikuwa wanahangaika katika kusafirisha mizigo, kupelekea wateja au kuchukua, kubeba mizigo kutoa sehemu husika na kuipeleka sehemu nyingine ambayo inahitajika kama hivyo, na mizigo inapotea. Labda tu niwahakikisheni kama alivyozungumza yeye mwenyewe kwamba CARRY inahakikisha usalama wa mzigo wako, na wanatumia teknolojia ya kisasa ili kuweza kucontrol mzigo na kufika sehemu husika. Na kama alivyozungumzia mwanzo kwamba kampuni hii haianzi kitotototo tu, tunakwenda kuitengeneza, tunaenda kuisafisha Tanzania yetu sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kampuni ya kimataifa. Na tumeanza kwenye upande wa mizigo, kwa hiyo tutaelekea pia upande wa pili wa abiria, si ndio? Kwa hiyo tunachokiomba ni support yenu. Mimi nilikaa nikazungumza nao na nilikuwa nimeiona ni fursa kubwa sana, kwa sababu ni wazo langu, yani kupitia sanaa yangu nitafanya nini? Nitatoaje fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wakubwa, ili kuweza kurahisisha usafiri wa kusafirisha mizigo kwa usalama na kwa bei rahisi. Sasa jibu tumelipata kwamba ni CARRY. Na mimi moja kwa moja, kwa sababu tumeanza na mikwala mingi sana, basi na mimi natangaza kampeni. Naweza nikasema kampeni yangu ya leo ambayo tunazindua kampuni yetu ya CARRY, ya kwamba unapoanzisha trip moja ya kusafirisha mzigo, mimi nitakupa trip ya pili. Kwa hiyo utasafirisha mzigo wako kwa trip ya kwanza, trip ya pili itakuwa kwa gharama zangu mimi, nitalipia, ili tuweze kufanya biashara vizuri, ili muweze kunogewa na utamu wa CARRY.
Ofisi zetu ndio hii hapa. Mpokaa hapa, hii ndio ofisi yetu, tunapatikana hapa Elite Tower, hapa Posta Mpya. Ikiwa changamoto yoyote au mkiwa na wazo yoyote, unajua sisi kampuni tumepata kujua kwamba wazo inaweza katokea sehemu yote. Hata mtu ambaye anasafisha au mtu ambaye anapika chakula au mtu ambaye yupo anauza, labda anauza spare ushela, anaweza katoa wazo yoyote. Sisi hiyo wazo tunataka tuichukue tuifanyie kazi, na tupo tayari kuwasikiliza na tupo tayari kuimplement hizo wazo zenu. Nafikiri tumeongea ya kutosha.